Habari yako?
Salama za kwako.
Njema. Labda kwa faida ya watazamaji unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani ili kila mmoja akufahamu na shughuli unaoifanya.
Naitwa Kundi Petro Titus, naishi mtaa wa Swea. Najishughulisha na uchumaji wa matembele na kupeleka sokoni kuuza.
Labda hii shughuli ya uchumaji wa matembele ulianza kwa muda gani na faida yake ni ipi hasa?
Uchumaji huu nimeanza nao saizi na miezi kama vile 4.
Miezi 4.
Una faida, maana unasababisha nipate kipato ili mimi mwenyewe nikizi mahitaji yangu, watoto pia na familia yangu kwa kifupi.
Ndio. Tunaangalia kuna shughuli sana mtaani za kufanya, lakini wewe umeamua kuachana na shughuli zote na hatimaye ukaja kuamua kufanya shughuli ya kulima pamoja na kuuza matembele. Labda ni nini hasa jicho lako kwenye hii biashara yako?
Unajua kila mtu anakuwa na fani yake na kitu anachokipenda ambacho anachojaribu, maana kazi yoyote ni mtu anajaribu.
Ndio.
Kwamba nimejaribu kazi hii nimeshindwa, haina faida na achana nayo, lakini nimejaribu matembele, nimeona ni kazi ambayo inanipa faida. Na ndio maana nimejikita kwenye matembele.
Ndio. Ukiangalia mazingira ambayo matembele unalima ni kando kando ya ziwa Victoria.
Ndio.
Labda ni nini ambacho kilipelekea ukaja kulima maeneo karibu na ziwa ili hali kuna maeneo mengine huko juu ya majaruba, lakini ukaamua kuacha maeneo yote ukaamua kutengeneza biashara yako hii au hii shughuli yako pembezoni mwa ziwa Victoria? Labda ni nini hasa kilichokusukuma?
Nimeamua kuja kulima huku kwa sababu ya ukaribu wa maji. Maji yako karibu, kwa hiyo umwagiliaji haunipi shida sana. Kwa hiyo situmii pampu wala nini. Kwa hiyo nakuja nasomba maji kwa kutumia ndoo na mwagilia.
Ndio. Na kitu kingine ukiangalia hapo yenyewe ni mchanga na sio udongo, lakini tembele linaendelea kustawi zaidi na zaidi. Hivi kuna mbolea yoyote labda mnatumia au ni hamna cha mbolea, ni mchanga wenyewe kama ulivyo?
Hapana, tunatumia mbolea.
Mtumia mbolea.
Maana hiki ni kichanga.
Ndio.
Na zao lolote unapolima sio kwamba utalima lenyewe kama lenyewe tu, lazima utaweka mbolea, dawa. Lakini hili zao mimi natumia mbolea ya kuku, mavi ya kuku.
Mavi ya kuku.
Ndio natumia.
Na kwa mwaka unavuna mara ngapi yani tembele?
Siwezi nikasema kwa mwaka kwa sababu sijafikisha mwaka.
Ndio. Na labda pindi unapopanda unatumia muda gani ili kuvuna mazao yako?
Sasa kama vile mwezi mmoja vile na sehemu naanza kuvuna.
Ndio.
Endapo tu kama nikiwahi kuweka mbolea, zao linawahi kupanda juu na maji yawe mengi.
Maji ya kutosha. Na soko lako kubwa hasa ni wapi ambao biashara zako unafanya? Au kuna watu wanakufuataga hapa kama tunavyoona wananunua, au kuna sehemu baada ya kuvuna unapeleka kule?
Mimi nikivuna hapa huwa wanakuja wananichukulia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi huwa sipeleki. Wapo wanaokuja wanachukua.
Ndio. Sasa na nini labda neno lako kwa serikali baada ya kuona umeamua kujituma kwenye shughuli yako binafsi, nini sasa neno lako kwa serikali?
Watuangalie wakulima wadogo wadogo, hasa watupunguzie mbolea.
Bei za mbolea.
Bei ya mbolea watupunguzie, maana saizi kilo shilingi 3000. Tulikuwa tunanunua 2500, saizi imepanda 3000. Ndio maana saizi tunajikita kwenye mbolea ya kuku na ya mbuzi.
Ndio. Okay, na kwa wale watu wengine ambao wanasema ajira hamna, mona wamekaa tu nyumbani, nini neno lako kwao?
Ajira hakuna, hapana. Hiyo mimi nakataa. Ajira zipo. Ajira sema watu wengi wamebezi kwamba ajira mpaka waajiriwe. Lakini ajira hata wewe mwenyewe unaweza ukajiajiri. Na wewe mwenyewe ukijiajiri, ukiona maendeleo yanaenda vizuri, unaajiri wenzako.
Ndio.
Lakini ajira zipo, wewe mwenyewe nyanyuka, anza wewe, ndio ufuate mengine.
Okay, niseme asante sana kwa kushirikiana nasi na pia tutapopata ripoti katika eneo hili hapa la Swea, jirani kabisa na Ziwa Victoria, na shughuli zinaendelea kama unavyoona huko. Mimi ni January Caf wa CAF TV.